Oya, mambo vipi? Mimi ni Green Ruwa, itakuwa na kufunza jinsi ya kutengeneza mazungumzo ya simu kutumia Adobe Audition 1.5 ambayo ni rahisi sana tu. So utafungua software yako moja kwa moja haraka haraka, alafu kabla ufanye chochote, wacha nikusikizishe kile ambacho itakuwa tunakifanya.
Hey, hello, mambo vipi? Siku hizi umelost kweli mtu wangu. So hivyo mwana, busy busy kiasi nini na nini, mambo kibao tu. Oh, kama vipi poa basi mwana, lakini usilosti sana hivyo. Wazi wazi pamoja bruda.
Aha. Okay, kitu kama hicho ndio tutakuwa tunakifanya siku ya leo. So iwapo umesha record zile clips zako, the audio clips, kwa sababu zangu nisha record hapa, zimejipanga kama unavyoziona, niko na E, niko na E, niko na E na E hapa. So nahitaji kuzipanga kwa multi track hapa, kwa multi track ndo tuweze kuzi edit tujue zinaingiana vipi. So tafute ya kwanza hapo, tutaipeleka kwa multi track.
So hivyo.
Tunahitaji ya kwanza.
Hey, hello, mambo vipi?
Aha, hiyo ndio tutakayopeleka kwa multi track, itakuwa ya kwanza kwa sababu ya mazungumzo yanaanza hapo. So uta right click, una right click, una double click kwanza, alafu right click, alafu utasema insert into multi track. Itakwenda moja kwa moja kwa multi track kama unavyoiona hapo. Alafu tafute ya pili ambayo tunahitaji, ya pili ambayo tunahitaji. Aha, ndio hiyo hapo.
So hivyo mwana, busy busy.
Hiyo ndio tunahitaji ya pili. Double click tena, alafu insert into multi track, una confirm kama imekwenda. Ya, imekwenda. Tunahitaji ya pili ambayo tunahitaji, tusikize ya pili.
Hey, hello, mambo
Pili ambayo tunahitaji.
Wazi wazi pamoja.
Okay, ya pili.
Oh, kama vipi poa basi mwana, lakini usilost.
Aha, ya pili ni hii hapa, tushaipata. Tuna double click, alafu una right click, unasema insert into multitrack, una cheki imekwenda, alafu unakuja tena kwa edit view, unatafuta ya mwisho.
Oh, kama
Ya mwisho ambayo tunahitaji. Aha,
wazi wazi pamoja.
ya mwisho nafikiri ni hii hapa bila shaka, lakini unapoisikia sauti yake ndogo na kama jinsi unavyoisikia, so lazima tui amplify.
Wazi
Before nikuonyeshe, una double click hapo kwa edit view, alafu unakuja hapa kwa amplify or fade. So kwa amplify make sure kwamba umeipeleka pale ambapo unasikia iko sawa.
wazi wazi pamoja.
Tuseme hapo iko poa tu. Kitu kama hiyo.
Wazi wazi.
Hiyo iko sawa. Alafu unaposikia kama sauti iko sawa na kupendeza, una right click pia na hiyo unaipeleka kwa multi track. Aha, unasikia zote nne zimekuja kwa multi track. Alafu sasa tutafute jinsi ya kuzipanga. So utakuwa na panga ya kwanza. Kwanza tujaribu tu kuzipanga hivi. Aha. So tusikize ya kwanza.
Hey, hello, mambo vipi?
Hiyo ndio ilikuwa yetu ya kwanza, na ya pili ilikuwa ni hii hapa. Aha.
Busy busy.
Aha, busy busy. So na ya tatu ni hii hapa, tutaweza kutuweka hapo juu, na ya nne itakuwa hii. So unazipanga tu vizuri, inakuwa ni sawa kabisa. Alafu tusikize kwanza mazungumzo yenyewe.
Hey, hello, mambo vipi? Siku hizi umelost kweli mtu wangu. So hivyo mwana, busy busy kiasi nini na nini, mambo kibao. Oh, kama vipi poa
Lakini unaposikia na inapofika hapa ni kama zinagongana hizi sauti. So utasongesha hapo hivyo na hii inasongesha hapo.
kibao tu. Oh, kama vipi poa basi mwana, lakini usilosti sana hivyo. Wazi wazi pamoja bruda.
Aha.
Kibao tu. Oh.
Okay, lakini hapa kuna kitu kinasumbua emu. Aha, kwa hiyo tutoi kwa sababu ni kelele tu. Tunapotoa ile basi tunarudi kwa multi track hapo, alafu tumehakikisha kwamba sauti track zetu zote ndizo tunazohitaji. So tunahitaji hii kuiweka effect.
So hivyo.
Hii ndio tutaweka effect ya mtu wa pili ikiwa na tofauti na yule mzungumzaji wa kwanza.
So hivyo mwana, busy.
So uta double click ile track, alafu utakuja kwa filters hapa hivi. Alafu unapokuja kwa filters ambapo iko under effects, make sure kwamba umetafuta hii FFT filter, alafu fungua. Unapoifungua una preview.
So hivyo mwana.
Lakini unapoifungua unakuja kwa telephone, Una preview hiyo telephone.
So hivyo mwana, busy.
Aha, unacheki iko sawa, alafu na press OK. Gusa OK, tunaisikia.
So hivyo mwana.
Ah, kweli ndio. Moja kwa moja ishajitengeneza. Alafu nasikiza.
So hivyo mwana.
Aha, hicho ndio tunachohitaji. Alafu tunakuja kwa hii nyingine, tunakuta kwamba haina effect.
Wazi pamoja.
Una double click, double click, una double click tena, unakuja kwa effects, unakuja kwa filters, kuja hapa kwa FFT filter, alafu unatafuta preset ambayo inaitwa telephone voicemail, alafu una preview, unacheki kweli ni hiyo, alafu unasema okay, alafu moja kwa moja inajiunda yenyewe.
Wazi wazi pamoja.
Alafu tunasikiza sasa conversation yote inakuwa.
Hello, mambo vipi? Siku hizi umelost kweli mtu wangu. So hivyo mwana, busy busy kiasi nini na nini, mambo kibao. Oh, kama vipi poa basi mwana, lakini usilosti sana hivyo. Wazi wazi pamoja bruda.
There you go. Alafu kuhakikisha kwamba unaipeleka kwa file ambayo inaweza kusomeka kwa simu au kitu chochote kile, una select all, select all, select all, control A, alafu zinakuja zinajiselect zenyewe zote, alafu unasema una right click, una right click unapo select all, alafu mix down to file. Napogusa mix down to file nakwambia uweze kusave. Sasa na make sure kwamba unazisave zote. Aha, yes to all, yes to all. Hii inakuwa ni kazi ndefu, lakini unajua kila kitu kina ugumu wake. So una save zote, una save, una save, alafu moja kwa moja.
Hello, mambo vipi? Siku hizi umelost kweli.
Hiyo ndo kazi yako sasa. Una double click tena, una save kwa mara nyingine tena. Sasa inakuja kwa MP3 kama unavyoona hapa, making sure kwamba iko katika format ya MP3. Una make sure kwamba iko katika format ya MP3 hapo hivyo. Alafu unachagua jina zuri tu, tuseme kwamba voice call, kitu kaa hicho, voice call. Voice call inakuwa ni sawa, alafu make sure iko kwa desktop, alafu save. Na save moja kwa moja, alafu kazi yako unaipata kwa desktop ambayo ni hii hapa. Hebu tusikize kama kweli ni Kenya tulichokifanya.
Hello, mambo vipi? Siku hizi umelost kweli mtu wangu. So hivyo mwana, busy busy kiasi nini na nini, mambo kibao. Oh, kama vipi poa basi mwana, lakini usilosti sana hivyo. Wazi wazi pamoja bruda.
Aha, hiyo ndiyo kazi yako kama ulivyoona. So nakushukuru kwa kujiunga nami na kwa kutazama. Make sure kwamba umeshare, umelike, umesubscribe channel yangu. Hadi wakati mwingine, mimi ni Green Ruwa.